Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Jikubali TV, naam, leo tumetembelea katika maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam hapa nje kidogo ya jiji hili la Dar es Salaam. Naam, leo tumekuja kuzungumza mawili matatu na shabiki ama fans mkuu wa Young Africans ambaye anafahamika kwa majina ya Nyumba Yanga. Naam, leo tumekuja kuzungumza naye hasa kwa mchezo wao huu wa leo dhidi ya AS Bamako ambao unafanyika kule nchini Mali. Naam, usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe kupitia channel yetu ya Jikubali TV na hata kama upo katika nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, leo tumekuja kufanya mahojiano na Nyumba Yanga hapa. Naam, tutaanza kuhojiana na Nyumba Yanga. Kaka, habari yako kwanza?
Salama vipi ndugu yangu?
Salama kabisa. Na uhali gani na vipi hali yako?
Mimi niko fiti.
Naam, Nyumba Yanga, leo tumekuja hapa kukutana na wewe kwa mara ya kwanza kabisa na upo na mtangazaji wako mimi Santana Mnango. Leo tumekuja kuangalia kuhusu klabu yako ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivi karibuni imekuwa na matokeo mazuri kuanzia katika NBC Premier League pamoja na michuano ya kimataifa. Naam, unazungumziaje mwenendo wa klabu yako ya Yanga? Je, itaendelea kuwa na moto huu huu ama utakuwa na mwendo wa kusuasua?
Yote kwa yote, kwanza bidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo mpaka tulifikia mpaka sasa hivi, kuanzia kwenye ligi sisi ndio tuko kileleni. Hilo halina ubishi na hakuna mtu anayojua. Hakuna mtoto ambaye kumuuliza kileleni ligi anaongoza nani sasa hivi kwa kileleni atakwambia Yanga. Kwanza bidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na la pili inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tulifikia mpaka sasa hivi tuko katika hatua ya makuu ya makundi, na leo naamini tunacheza na wale Waarabu. Yote kwa yote naamini mechi itakuwa mzuri kwa siku ya leo. Kutoka tunakutana wote tunaojua watupo.
Naam, je, ungekuwa wewe kama ni mshauri wa kocha Nasreddine Nabi pamoja na msaidizi wake, ungependa kuwashauri nini kuingia katika mchezo huu wa leo? Waingie na mbinu gani? Kushambulia zaidi ama kudefense ama kufanya mashambulizi ya kustukiza ama mashambulizi ya counter attack?
Siwezi nikasema nikamshauri Nabi afanye hivi afanye hivi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mshanielewa? Yule ni kocha, kocha ni mwenyewe anajua ni mbinu, yeye mwenyewe kashazijua. Anaenda kukutana na wale wa nani wa wale nani mpaka nisema Waarabu, nishazoea sema Waarabu bwana. Anaenda kukutana na Bamako, kashapanga mwenyewe staili ambayo kuingia nao, ataingia nao vipi basi tupate matokeo. Yote kwa yote si muhimu matokeo. Matokeo yote ambayo tutakutana nayo kati matokeo mawili. Si kutana na tokeo la ukubwa kabisa ndio tupeka kwetu kushinda. Ila hata kukutana hata tukitoa suluhu hii makundi bwana nyuki, kushinda kwako ndo kila kitu. Hata tukitoa suluhu tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, watani wenu wa jadi Simba Sport Club Lunyas hawa jana wameweza kuibuka kidedea kule nchini Uganda dhidi ya Vipers kwa bao 1-0. Na nyie kama watani wenu tumezoea kuona Simba anapofanya vizuri basi Yanga naye anataka naye ajaribu kufanya vizuri ili mradi mzani ukae sawa. Unaizungumziaje mechi yenu ya leo? Mnaweza na nyie mkafanya vizuri ili mradi maneno asiye mengi mtaani?
Sisi huwa tunapenda kufanya kitu tumwangalie mtu kwa kifanya nini, umenielewa? Ndio maana hata mechi iliyopita akaja nyumbani akafungwa, sisi tukaja kumpiga, kaja kumpiga nani yule Mazembe tukampiga goli 3. Kwa hiyo sisi tumwangalie kafanya nini, umeshanielewa? Sisi tunaangalia sisi tunataka tufanye nini, tufike wapi. Kwa hiyo sisi leo 100 kwa 100 tumejiwekea 100 kwa 100, yani 90% sisi tunakumpiga kule Bamako nyumbani kwake. Umeshanielewa? Ndio ambayo malengo sisi tulikuwa naye sisi, lakini sisi tulikuwa muiga yeye kakifanya nini na sisi tulikuwa kumuiga yeye. Yeye kakutana na pipa jana, mkutana na pipa na mfuniko lile wapi na wapi sherehe wangu. Au hujaona ndugu yangu jana pipa na mfuniko aluka luka tu mle kama dansi. Njoo leo uangalie bolu babu. Sio kama jana leo tunaruka luka tu mpira jikoni unaenda wapi? Goli yenyewe ile mtu kaingia na mguu, kichwa, tumbo mpaka kashinda. Njoo leo uangalie magoli ya kifasaha kabisa, mtu katuliza, kapiga kitu kimo.
Lakini Mazembe alitolewa na Vipers. Unaposema kwamba Simba alikutana na Pipa, uone kama unakosea?
Nikwambie kitu kimoja. Yanawezekana kama mapipa yote mawili, lakini mapipa kana tofautiana. Unakuta pipa la chumvi, pipa la mawe, pipa lingine la rangi, na kila pipa linatengenezwa na ubora wake, lakini yote ni mapipa. Ushanielewa? Kwa hiyo chanzo cha kusema Mazembe akatoa Vipers, inawezekana Mazembe mwenyewe naye akawa ndo vile vile.
Sasa unawaambia nini mashabiki na mafansi wa Yanga kuelekea katika huu mchezo wa leo huko nchini Mali?
Kubwa zaidi tuombee dua timu yetu itoboe. Hiyo ndio kubwa zaidi. La pili, naombea mashabiki wa Yanga, yo naso wa Yanga, hadi wa Simba. Yaani kiufupi Tanzania mzima yani. Ukiwa shabiki yoyote, fika mapema tu kwenye runinga saa 11 tu na nusu tu. Katulie, kachukue siti yako ya mbele uangalie burudani.
Naam, kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wa Yanga kwamba leo ni uhakika ni ushindi kwenda mbele?
Oya oya.
Yaani moto ni ule ule.
Ai bwana, tena moto wenyewe sio moto wa gesi. Unajua moto wa gesi kama upepo unaenda afu unakwisha. Ule moto si nikwambia moto si moto wa aina gani? Mwendo ule ule baba.
Lakini kumbuka mpo ugenini leo.
Kumbuka na wewe mwenyewe nikukumbusha tulichukua matokeo sisi ugenini vile vile tumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi wala kuona ugenini si jambo la kawaida tu. Alafu sisi ni kitu kimoja hata kwa kitu ambacho ukijua. Sisi ugenini tuna hasira kuliko hata nyumbani. Yaani sisi ugenini tunakuwa na hasira kuliko hata nyumbani. Kwa mimi naamini 100% Bamako anakufa leo. Tena kope mapema tu na kaa kwenye TV angalia burudani. Hatunaga mbambamba sisi.
Naam, kwa hiyo wewe kwa kukadiria Bamako anaweza akafa bao ngapi?
Sisi kikubwa pointi 3. Akifa 3, 4, 5, 1, kikubwa si pointi 3.
Naam, lakini kumbuka Bamako nao wanaingia katika mchezo huu wa leo kama fainali yao, kwa sababu mchezo wa awali walikuwa wamepoteza dhidi ya TP Mazembe.
Tulinazo nyumbani.
Kwa hiyo nao wanatafuta pointi kwa hali na mali hii leo, na uone kama mechi itakuwa ni ngumu zaidi kwa upande wenu, huku wewe ukisema tu kwamba leo ni lazima mkashinde.
Sisi tunalijua kama ni kila hatua, kila mechi ambayo tunacheza ni mechi ya finali. Hakuna mtoto ambaye anaenda kukutana naye kusema atakuwa legelege, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tunajua kabisa Bamako wamejipanga na sisi tumejipanga. Muhimu uwanjani utaonyesha nani amejipanga zaidi. Yeye kajipanga kama mwenyeji, mimi nimejipanga kama mwenyeji, kama mgeni.
Naam, huyo ni Nyumba Yanga. Neno la mwisho kwa mashabiki na fans na wanachama wote wa Yanga.
Saa 11 wawai, kama mtu ataenda kuangalia baa kama nyumbani kwake, akae mapema saa 11:30 angalie burudani basi. Awai nafasi angalie burudani. Tena akae mbele kabisa angalie pila. Maana sio kama ujinga ujinga kama wajana watu waruka ruka wanapigana pigana vichwa, mtu ashinda na tumbo na kifua hakuna. Leo akae angalie burudani. Bora unavyotembea. Bora kakangu avyonisaidia hapo. Bora unavyotembea. Kwa hiyo wote mashabiki wa Yanga kokote aliko, kama wanisikia mimi hapa nyumba Yanga, naomba wote mashabiki wote, na sio wa Yanga, Tanzania mzima, kaa leo angalia burudani. Sio tumbo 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 kama jana ule.
Na mpenzi mtazamaji wa Jikubali TV, huyo alikuwa ni Nyumba Yanga ambaye tulikuwa tukijadiliana naye mawili matatu hapa, na kama ulivyoweza kumsikia anakijinadi hapa kwamba hii leo Young Africans inaenda kuibuka na ushindi kule nchini Mali, japo mechi ni ngumu kweli kweli, lakini anasema kuwa mashabiki na wanachama wa Yanga wakae kwa kutulia mkao wa kula kuweza kupokea matokeo mazuri huko nchini Mali. Naam, tulikuwa naye hapa huyu shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Nyumba Yanga maarufu huyu, na mimi mtangazaji wako ni Santana Mnango.